Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Simba asipokubali kushindwa sio mshindani. Na naongea hivi kwa sababu gani? Simba tangu anze kuangalia, tangu alivyocheza mechi za Simba na Yanga, joto wage inakuwa hivi hivi, maneno ndo yale yale ya wana Simba, hakija kugeuka kitu hata hichi.
Kimoja.
Lakini tukiingia uwanjani ni kipigo. Kipigo, kipigo, kipigo. Halafu si maisha ya Simba ni kama nyani ambaye tayari maisha yake yameshafika ukingoni.
Maisha ya Simba
Maisha ya Simba ni kama nyani ambayo siku zake zimefanya nini?
zimesha ukingoni
Kwa hiyo kwa Yanga, Simba kwa Yanga hii kwa kweli bado atasubiri. Kwanza Simba yupo kwenye pressure. Wachezaji wa Simba wote wapo kwenye pressure ya kupata, wakiangalia rekodi za nyuma za miaka mitatu hii hapa hii, kichwa kinauma.
ya kupata ushindi leo kinawagonga
Kina sare ya juzi umeona ilivyokuwa na pressure na Coastal Union.
na Coast.
Mara kama sio mzuri. Kama sio mzuri leo anaanza sijui tumpange nani, sijui tumpange nani. Lakini Yanga hii ni ya kimataifa, sio shirikisho.
Unaiona Yanga kupata ushindi leo?
Kaka, hata kwenye nani, kwenye makampuni sawa, makampuni ya kubeti. Ukiingia sasa hivi Sport Pesa, ukiingia Betika, Simba kapewa sasa hivi ana 3 8 9. Ana 3, inatafsiri kwamba ni underdog katika makofi kidogo na Simba na Yanga.
Yaani ni underdog.
Simba yuko under, amepewa pointi nyingi, ana 3 8 9. Yanga na 2 4 0. Hapo anaishinda nani? Mashabiki wa Simba wamekuja kushuhudia kuangalia kikosi chao akina Fernandez, lakini hamna kitu. Yanga ipo kwenye form, kwenye performance. Sawa? Yanga ipo kwenye nini? Kwenye performance.
Anaogopa kwa nini? Njoo, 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 njoo. Nawataka sana watu kwenye. Sogea hapa, sogea hapa. Anaogopa kwa kipi?
Anaogopa. Kwa jina anapotaja hilo anatetemeka kwanza. Wewe mwenyewe unamuona.
Anaogopa kwa nini?
Unajua kuna kitu kimoja hivi. Huyu amesemea kusema tumetoa sare na Coastal. Wale watoto wetu hatutaki washuke daraja. Sisi tunajua tumewachia pointi moja, ila wajisogeze nao. Wale watoto wetu tunawajua sisi. Kwa hiyo brother, ile sikupe nanilia kusema sisi tunaweza kutupiga, sio kutupiga kwa kila siku mfululizo brother.
Unamsikia?
Umeelewa?
Blaza, asiyekubali kushindwa sio nani?
Sio mshindani.
Sio mshindani. Huyu hapa huyu analazimisha. Yaani hizi game za Simba na Yanga hata kama tungekuwa tunacheza asubuhi, jioni, asubuhi, mchana, jioni, Simba ni kipigo. Asubuhi, mchana, jioni, Simba ni kipigo. Asiyekubali kushindwa, Simba hamwezi Yanga. Yaani hata wafanye nini? Yaani Simba hamwezi Yanga.
Nimemsikia brother. Lakini hayo maneno yake leo ni siku ya mwisho. Leo siku ya mwisho. Kwa majina anaitwa Memory Rashidi. Natokea Kapunga, Mbeya. Umeelewa? Brother, leo ndo utashuhudia. Hao wakina unaosema hao unasema sisi tumekuja kuangalia, ndio utakuja kuwaona leo brother. Angalia pale kati pale. Unawajua wale?
Blaza, hivi unavyosema kati, kuna kati zaidi ya Ucho, Mdathiri na kina Nzengeli.
Washachuja brother wale. Washachuja. Ha? Saizi hamna kitu pale, saizi tunapita tunateleza tu.
Blaza, naomba nitafute mtu mwingine, naomba nitafute mtu mwingine.
Au vipi?
Huyo
Huyu hapa hapana, hawezi, hawezi. Hana hoja kabisa.
haya Simba mnaomba wengine aje mwingine huko.
Naomba Simba mwingine ambaye anajiamini.
Ana hoja za
Ana hoja. Halafu anijibu. Blaza, naomba niulize swali, naomba niulize swali. Naomba niulize swali. Haya. Blaza, naomba niulize swali.
Ndio.
Je, hizi mechi nne ambazo nimekupiga mimi, mechi tatu mfululizo mechi tatu ambazo nimekupiga mimi mfululizo, leo utaniambia nini ili wewe nikuamini? Au mtoto wako utamfundisha nini kwamba jamani mwanangu leo mechi ya kwanza tuipoteze, ya pili na leo mwanao utamwaminisha kitu gani ili leo aamini kwamba wewe unaenda kushinda? Kwa hiyo mimi naenda na concept moja kwamba leo naenda kushinda kutokana na consistency ya matokeo ya Yanga. Nina imani hiyo. Ndio hivyo.
Ngoja kwanza nimsaidie. Kwa majina naitwa Mohamed Kalamolo, ni mkazi wa Temeke ila ni mwenyeji wa Tanga. Unajua wanayanga wafahamu kitu kimoja.
Sogea mbele, sogea mbele hapa. Alafu angalia huku.
Katika misimu minne iliyopita ambayo Simba alikuwa anafanya vizuri, Yanga kipindi kile naye yupo katika malezi ya kunyweshwa uji na kuweza kusimamishwa na kuweza kutembea. Kwa hiyo baada ile misimu minne kupita, Yanga akaa sasa ndo anaanza kutembea. Msimu wa kwanza, wa pili na huu wa tatu ndo akaa sasa ameimarika. Kwa sasa hii misimu mitatu ambayo sisi nasi tumerudi chini tumekaa na sisi tumeshajipanga. Kwa leo ndo tunafuta uhusiano, tunajenga ukaribu na tunatengeneza mpira leo wana Simba. Kwa hiyo kama walitufunga 5, Kuna mwaka, kuna clip moja hapa mwaka si 80 na ngapi, huyu alikuwa hajazaliwa, hata mimi mwenyewe pia labda nitakuwa ndo nimekaribia. Sawa, amepigwa goli 6 bila, alizikomboa hizo? Hajazikomboa. Sawa bana, hilo ila kwa watoto mimi nimezaliwa mwaka 86, ila nikifuata historia hata wazee waliokuwa nao, Yanga amepigwa sana na Simba. Ila sasa wanachokiangalia kwamba Simba kwa wakati huu anafungwa vipi na Yanga. Ushaelewa? Yaani wana ule ushabiki mandazi. Nipe mandazi 6, hajui kwamba mandazi 6 yale atayala vipi. Ushaelewa? Kwa hiyo misimu hii minne ambayo wao mitatu waliofanya vizuri, wakumbuke kuna minne tumefanya sisi vizuri ambayo yeye alikuwa ni boya.
Iliyopita nyuma.
Asante sana.
Ana hoja?
Unajua kwanza hana hoja.
Hoja nayo kwanza?
Ukinizungumzia mambo ya history, tuna records. Mambo ya nyuma, mimi bado sijazaliwa, unadanganya.
Kwa nini?
Kwa nini unadanganya? Kwa sababu mimi nianze kugoogle, nianze kutafuta Simba za mwaka 2000 na kitu, mimi najua kwamba hivyo ni vitu ambavyo ni vya kusadikika. Lakini kwa karne hii mimi namuona Yanga bado anaitesa Simba. Makofi kidogo jamani. Yanga hii Simba namuona bado anateseka Simba. Simba bado anateseka kwa Yanga hii, kwa karne hii mimi anateseka.
Hebu tumsikilize mwanamama hapa anaingia huyo. Ingia mama.
Lama huyu wake, yani amenivutia Ahmed Ally,
Unampenda? Kipi kwa Ahmed Ally ambacho kile kimekuvutia mpaka kutoka Kahama kufika hapa Dar es Salaam?
ile ongea yake ndo imenifanya nije na Mwakitolyo wamenituma niwawakilishe.
Hujaifuata Simba, umemfuata Ahmed Ally.
Nimeifuata pia Simba, ila kilichonishawishi ni Ahmed Ally, ongea yake imenifanya nitoke Mwakitolyo
Kwa hiyo Ahmed Ally uongeaji wake, wewe akiongea unasisimuka.
sana. Natamani nionane naye, nionane naye
Unatamani? Hebu zungumza na Ahmed Ally sasa hivi hapo, unamwambia nini?
Ahmed. Nikiona naye naweza nikalia. Nampenda sana, nampenda sana Ahmed Ally, amenitoa mbali, amenipa ushawishi nije kukutana naye.
Angalia kamera pale, angalia kamera. Kwa nini unaongea kwa hisia? Kipi kilichokuvutia kwa Ahmed Ally mpaka unafikia hatua ya kutaka kulia?
Anaipenda sana Simba Ahmed,
Kwa hiyo Ahmed Ally unampenda kwa sababu anaipenda Simba.
ndiyo. Pia nampenda sana Mziwanda, ndiyo, ni mshabiki mwenzangu pia.
Mzwanda. Ni shabiki mwenzio huyo.
Naomba nikutane nao nisalimiane naye, maana nimetumia gharama kubwa sana kufika mpaka hapa.
Tubaki hapo kwa Ahmed Ally labda. Leo mnaenda kucheza dabi dhidi ya Yanga. Michezo mitatu mmeweza kufungwa. Na leo ni mchezo wenu. Ahmed Ally, endapo mkienda kufungwa, unahisi maumivu kiasi gani utaenda kuyabeba huku Simba imefungwa na Ahmed wako pia naye amefungwa? Utabeba maumivu kiasi gani kwenye moyo wako?
Siwezi kufungwa, nina imani tuta.